KTN News.
Tunasema pole kwa familia ya mwenda zake. Jopo kazi la kuwateua makamishna wapya wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC sasa linasema linajiandaa kurejelea mchakato wa kuwasaili watu 900 ambao wanamezea mate nafasi ya mwenyekiti na makamishna 6 wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC baada ya mazungumzo ya maridhiano kuonekana kugonga mwamba. Akizungumza kwenye mahojiano ya kipekee na runinga ya KTN News, mwenyekiti wa jopo hilo Dr. Nelson Makanda alisema kwamba kamati hiyo imekuwa ikikutana ila hakuja kuwa na hatua mahususi ambayo ilipigwa kwa sababu ya joto la kisiasa. Lakini je, taifa linakumbwa na changamoto gani kwa kukosa tume kamilifu ya uchaguzi? Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To anatathmini.
Miezi mitatu imekatika sasa tangu jopo kazi la kuwateua makamishna wapya wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kusitisha shughuli zake za kila siku kutoa nafasi kwa mazungumzo ya maridhiano. Kwa muda huo wote kamati hiyo imesalia na shughuli za kimya kimya, ikikutana mara kadhaa bila ya hatua kabambe kuhusu shughuli hizo za uteuzi. Na katika mahojiano ya kwanza tangu kusitishwa kwa shughuli hizo, mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Nelson Makanda anasema wanapania kurejelea shughuli zao kikamilifu wakati wowote sasa, haswa baada ya mazungumzo ya maridhiano kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya kuonekana kuzama.
We have not abandoned our duty, as it were. So the question of resuming does not arise, Emmanuel. If you check in your records, previous election panels, I think most of them have taken upwards of 120 days to be able to finish their work. We are just about there ourselves, so you cannot say there is a delay.
Jumanne iliyopita mazungumzo ya maridhiano yalionekana kwenda mrama, Azimio ikisema imejiondoa rasmi mezani, huku Kenya Kwanza ikitoa makataa hadi Jumanne ijayo kwa Azimio kurejea mazungumzoni, la sivyo mazungumzo hayo yafutiliwe mbali kabisa.
Timu yetu ambayo tuliteua, hakuna mazungumzo tena na wale watu.
We will continue to do our work, but we are open and free to be able to allow a process that enables this country to remain peaceful. But however, we are also conscious that we have a constitutional duty to be able to put in place a commission.
So in the selection panel or any other institution delaying the reconstitution of IEBC so that it can be structurally sound, in a way this defeats this end that for Kenyans, their enjoyment of political rights is greatly compromised.
Kabla ya kusitisha mazungumzo, kikosi hicho kilikuwa kimechuja waliokuwa wanatafuta nafasi ya kujaza mapengo ya tume hiyo na kusalia na watu 25 wanaosaka nafasi ya kujaza pengo la mwenyekiti, huku wengine 920 wakilenga shabaha yao kwa nafasi zilizosalia za makamishna 6. Ukosefu wa makamishna wa IEBC kumeathiri shughuli kadhaa za kitaifa zikiwemo chaguzi ndogo za eneo bunge la Banisa na wadi ya Kisa Mashariki pamoja na mikakati ya kuratibu mipaka ya maeneo bunge upya.
Na wahudumu wa afya kote nchini wametangaza